Hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, na sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo.